Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kwa somo linalohusu ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia? Ndoto ni lango, ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale atakayekupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na uombee na wengine uliowaota kwenye ndoto. Wapi? Hapo kazini kwako, taasisi yako, ofisi yako, kwenye kampuni yako, nyumbani kwako, wapi? Leo tena tunajifunza somo linalohusu ndoto. Ukiota ndoto unakula asali, unakula asali au sukari, umenunua sukari au unakula asali, unakula asali, umenunua sukari au umepata keki zenye sukari, hizi keki zenye sukari, zile keki unazijua zenye sukari, au umepata pipi zile pipi tamu. Mungu anakujulisha unaingia, jiandae, unaingia msimu ambayo unaenda kupokea. Mungu anaenda kuachilia maisha mazuri matamu yenye ladha maishani mwako, maisha mazuri, maisha mazuri matamu yenye ladha maishani mwako, ili ufurahie baada ya kuona mateso mengi uliopitia, na huku ukiwa unamuomba Mungu kwa muda mrefu juu ya muda gani na wakati gani Mungu na wewe atakujalia kupata maisha mazuri na matamu. Nimekuambia unaota ndoto unakula asali, sukari, au unakula keki zile zenye sukari nyingi, au unakula pipi zile zenye sukari nyingi. Mungu anakujulisha unaingia msimu, jiandae. Mungu amekusudia, amenuia kupokea kukupatia maisha mazuri matamu yenye ladha ili ufurahie. Pipi, unaona sukari, sukari ni pesa. Maisha mazuri matamu unayafurahia, maisha mazuri, hizo sukari, hizo pipi ni pesa, pamoja na kupata pesa, pamoja na kupata pesa. Hapo wapi? Kwenye biashara yako, kampuni yako, taasisi yako, ofisini kwako, nyumbani kwako, unakula sukari, unakula asali, unakula sukari, unakula pipi, unakula keki zile tamu. Maisha yenye ladha, maisha yale mazuri ambaye unayapenda, yapendwayo sana, yapendwayo sana. Asante. Sasa hii sikiliza neno la Mungu ukisoma katika kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa 3:1 na kuendelea. Kutoka 3:1 na kuendelea, Biblia inasemaje? Hayo maisha unaona baada ya kukaa hapo kwa muda mrefu ukiwa unamlilia Mungu na muomba Mungu, ni lini na wewe utapata maisha mazuri matamu yenye ladha, yenye kufanikiwa, yenye pesa, pesa, asali, maziwa, sukari, pesa, kupata pesa, miwa, unaota ndoto kula miwa, sukari, miwa ni pesa, hizo sukari ni pesa, kufanikiwa, maisha yenye ladha yale wanayatamaniwayo, maisha mazuri yatamaniwayo. Sikiliza kusoma kitabu cha Kutoka 3 na kuendelea, Biblia inasema, Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, walioko utumwani. Wanaisraeli walikuwa utumwani, walikuwa wakimlilia Mungu. Bwana amesikia mateso yako, amesikia baada ya kukaa hapo kwa muda mrefu kimlia. Na wewe ni lini na wakati gani utapokea maisha mazuri yenye ladha, maisha ya kuwa na pesa yasiyokuwa na upungufu? Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya Mwenyezi Mungu anasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walioko Misri utumwani, nami nimesikia kilio chao. Baada ya kukaa hapo kwa muda mrefu na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, Mungu hatima yake akasikia kilio cha Wanaisraeli, akasikia kilio chako. Unaona unakula miwa, unanunua miwa, au unakula sukari, umenunua sukari, unakula hasali. Bwana akashuka akasema, kwa sababu nimeshuka kwa sababu ya wasimamizi wao, nimesikia kilio hicho kwa sababu ya wasimamizi wao, manyapara, watu waliokuwa wanakutabiria hutatoka, hutoki wewe. Nimesikia kilio kwa sababu ya wasimamizi wao, manyapara hao waliokuapiza, waliokubetia, waliokutabiria kwamba hutoki ufanikiwe, manyapara wao, maana nayajua maumivu yao, nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, na mikono ya wanaowatumikisha, waliokuwa wanawatumikisha, midomo yao waliokuwa wanawatamkia, niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha nawapa nchi ijaayo itiririshayo utajiri maziwa na asali. Nchi ijaayo itiririshayo maziwa na asali, itiririshayo utajiri maziwa na asali, pesa, utajiri huo Mungu anayekujalia hapo wapi, kwenye kazi yako, kwenye kampuni yako, taasisi yako, nyumbani kwako, unakula miwa, unanunua miwa, unakula sukari. Mungu amekutamkia mafanikio hapo, kwa sababu ya kukaa kwa muda mrefu kumwomba Mungu. Na wewe ni lini utapokea maisha mazuri? Nitawapandisha kutoka nchi itiririshayo utajiri na maziwa ya asali, nchi njema, kisha nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti, Mwamori na Mperizi na Mhivi Myebusi. Basi tazama, Kilio cha wana wa Israeli kimenifikia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa, mateso ya Wamisri ambayo wanawatesa wale waliokutabiria mabaya. Ukimkiri Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utaokoka dhidi ya wale wanaokutabiria mabaya na kuwa na ushindi kwa nguvu za Mungu, ili akupe hiyo miwa, akupe hizo sukari, akupe hiyo asali. Nchi itiririshayo utajiri na maziwa na asali, inayetiririsha utajiri. Ushawahi kuona utajiri unavyotiririka? Asali unavyokamua huwa inatiririka. Je, sukari unavyokamua, miwa unavyokamua unatiririsha, itiririshayo utajiri, maziwa na asali. Hujachelewa bado, omba rehema, omba toba. Hayo yote Mungu anakuonyesha ili adui asipate kupitia hapo na kunyang'anya hiyo taji yako, hicho chako. Asante kunisikiliza, hata kapona tena wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia. Usiache kusubscribe, bonyeza kitufe cha kengele hicho subscribe, ili yale Mungu anakujulisha mema upate kumfurahia Mungu na uumbaji wake, na hatima ya maisha yako iwe ya maziwa na asali, itiririshayo utajiri na maziwa na asali, kwa jina la Yesu. Asante kunisikiliza, hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia. Uwe na wakati mwema. Amen.